Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja. Leo bwana, nimeamua kupita huko kwa Kajala Masanja kuweza kuona vitu mbalimbali ambavyo Kajala Masanja bwana ameweza kuviposti, na kweli bwana hapa naona video tofauti tofauti ambazo Kajala kaweza kuziposti akiwa naona hapa gym na nini, alafu hapa naona comment za waja ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake, lakini Kajala Masanja anakuambia hapa kwamba never be an option. Kwa hiyo wewe usiwe mtu wa ziada. Anasema kwamba be their priority, kuwa wewe ndo chaguo lao la kwanza kabisa. Anasema oh, move on au chapa mwendo, fanya mambo yako. So anasema hata katika mahusiano yake yaliyopita manake Kajala Masanja alikataa kuwa an option kama hawaja kama mtu alishindwa kumfanya yeye kuwa priority, basi Kajala Masanja ali move on na maisha mengine akaendelea. Unaona bwana, so yeah, lakini pia akasema kwamba jamani, nani ambaye anataka kujiunga na mimi kufanya mazoezi? Ilikuwa ni siku ya jana kwamba bwana, nani anataka kujiunga na mimi kufanya mazoezi, aje tushirikiane. Unaona bwana, so yeah, huu ni ujumbe ambao kaweza kuandika Kajala Masanja, lakini pia kuna video hapa ambayo kaweza kuiposti. Hebu nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia Kajala Masanja hapo, unaweza ukamwona jinsi ambavyo anapiga tizi kweli kweli, anafanya mazoezi kweli kweli, asikwambie mtu. Huyu akaja akasema hata ufanye mazoezi vipi mama, anasema utazeeka tu Kajala Masanja wangu. Huyu akaja akasema punguza makasiriko. Kwa sababu kwamba makasiriko gani tena? Kwa sababu kwamba hajasema anafanya mazoezi ili asizeeke. Kwa sababu kwamba lengo ni nini sasa? Kwa sababu kwamba alafu mimi sipendi nijibizane na watu kama wewe. Okay, hapa wameanza kubishana. Kwa sababu kwamba huyu bibi tumeshamchoka bwana. Huyu akaja akasema yani hatuonagi video kuwa anaendaga kazini au ofisini zaidi ya tunaona yupo gym tu au nyumbani na au video za unakula. Anasema hivyo na biashara gani mama? Tofauti na kumtuma mtoto wako kwa wanaume, hebu tuambie una biashara gani zingine? Huyu akaja akasema kwamba Kajala Masanja mjasiriamali, hebu punguza ngebe. Anasema kwani Kajala Masanja kaja kwako kukuomba kitu? Makasiriko huambatana na umaskini, tamaa kwamba tamaa na maisha ya watu. Anasema kwani amechukua uchi wako ili ajipatie kipato, si anafanya mambo yake. Huyu akaja akasema fact kabisa. Anasema inabidi amwache huyu mama afanye mambo yake, hajawahi kuja kijijini kwao kuwaomba chochote. Kwa sababu kwamba we kaa hapo tu usubiri kuona biashara au kazi, utaoneshwa magorofa na marenji tu hapa. Anasema mjini usionyeshe sehemu unayochuma inayokupa ugali. Anasema cha msingi waone mafanikio yako tu. Kwamba bwana mjini kila mmoja afanye mambo yake, hakuna kuoneshana sehemu ambayo unachuma ugali, inakupa ugali. Unaona bwana, huyu akaja akasema kwamba atakuwa anampiga pesa kuendesha maisha, kwamba itakuwa unampaga pesa kuendesha maisha yake. Maana sio bure. Usikilizwe utafika mbali, una kitu.
Inawezekana wewe ndo unayemtunza Kajala Masanja, maana hatuoneshi vitu vyote ambavyo unasema kama biashara, ofisi, lakini anakula. So nani anampa pesa? Inawezekana ni wewe. Akaja akasema kwamba hasa wenzio anapromote gym yake ndo anaomiliki, sio mtoto wake. Akaja akasema kwamba utazeeka tu hata ufanye nini Kajala Masanja. Kwa sababu kwamba mimi usinikubalie ni msumbufu, halafu mazoezi kidogo, story nyingi. So hapa mwingine pia akaja akasema kwamba hospitali wakikushauri mazoezi wanakuwa wanahitaji usizeke au inakuwaje? Anasema hebu tupa maelezo jamani. Anasema kwamba wengine hatujui kama mazoezi yanazuia uzee. Kwa sababu kwamba oh, topic ni ndefu kidogo hiyo sweetheart, ila soon nitaanza kutoa elimu mbalimbali za afya kwenye peji yangu na njia mbalimbali za kukufanya uishi zaidi duniani, kuonekana vizuri na kupunguza kasi ya uzee. Do. Mr. Champagne akaja akasema Mama Paula, alafu akaweka emoji za moto. Au akaja akasema Papa Kajala Masanja, kwa sababu kwamba do huyu papa akaja, lakini Kajala Masanja waga anampotezea kweli Mr. Champagne, sijui hampendi inavyoonekana. Si kila mwanaume ambaye anajitokeza na kusema oh, KAJALA Masanja anampenda, basi KAJALA Masanja anampa nafasi. No. Kuna wengine wanapigwa vibutu wanaendelea na maisha. Yakaja akasema keep moving on. Mama Paula. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Huyu mama ameiva jamani, mpeni maua yake. Mazoezi hadi kufikia hivyo si mchezo tena, mwanamke noma kwelikweli, congratulations. Huyu akaja akasema pia kwamba hayo mazoezi ya kulalia kiuno, mgongo haugusi chini na miguu, ukiangalia tu hivyo, kwamba uangalie tu hivyo, angalia tu hivyo, ila usijaribu kama hujaiva, ni noma. Hongera sana Mama Paula. So huyu hapa anasema kwamba hayo mazoezi ya kulalia kiuno, mgongo haugusi chini ni hatari. Kwa sababu kwamba kwa mazoezi hiyo huwezi zeeka, bora huyu anayefanya mazoezi kuliko wanaoenda Uturuki. Anasema hii ni original kabisa. Huyu akaja akasema sasa ndo namuelewa huyu dada ise. Kwa sababu kwamba ndo kilichobakia, fainali bado kidogo tu dada, ndo utajua hujui. Kwa sababu kwamba na akili pia usisahau kuipeleka gym, kwa sababu akili yako imelegea legea sana mama. Na watu wanadharau eti na akili pia usisahau kuipeleka gym do. Mwingine pia akaja akasema kwamba hujaenda kwenye mwaliko wa Mheshimiwa Rais. Akaja akasema natamani kuja kufanya mazoezi sana na wewe. Kwa sababu kwamba dadangu Kajala Masanja, kama ni mazoezi au unajitahidi sana, badilisha sasa, utafute hela, posti biashara, jina lako ni brandi kubwa sana, jitafute basi. So hapo watu wanamwambia mama la mama, kama ni mazoezi bwana umetosha mama. Hebu fanya na biashara sasa. Watu wanahisi KAJALA Masanja afanye kabisa biashara. Watu wanahisi KAJALA Masanja yes, sijui anafanya nini mjini. Do, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.